Kuombwa. Lakini yote hayo hayawezi kufanyika isipokuwa mpaka kuwepo na utulivu pamoja na amani. Lakini moja katika jambo lililofanya tumeweza kuwaita mbele yetu ni hizi ambazo tunaona kama ni tetesi, lakini wanasema jambo lolote usipuuze. Kuna kanuni ambayo huwa wanatumia askari polisi. Askari polisi akiambiwa hata na mwenda wazimu kwamba nimepita pale kuna majambazi, hawezi kupuuza hiyo kauli, lazima wachukue hatua. Na sisi kama viongozi wa dini pia hakuna jambo tunatakiwa kulipuuzia kwa kusikia watu wakitishia kuondoka kwa amani alafu tukapuuza. Wanasema mtu anayefanya uzembe uzembe, mwisho wa siku kinachokuja kutokea ni majuto. Kwa sisi viongozi wa dini, kwanza, jambo la kwanza tunawaasa Watanzania kwamba hii nchi ni ya kwetu. Hii nchi inapaswa kulindwa na sisi wenyewe Watanzania. Watanzania tuna desturi ya kukaa pamoja. Watanzania tuna desturi ya kuwa wamoja. Tunasaidiana, tunaishi kwa mapenzi. Sasa isifikie hatua tukafikia hatua watu wakatuchonganisha na kutufitinisha, tukaingia Watanzania kwa Watanzania, tukaingia katika uadui.
Kwa hiyo mimi nilitaka niombe sana Watanzania wawe wavumilivu na wajiepushe kwa ajili ya uvumi. 20 tarehe 7 sasa hivi inatajwa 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 tarehe 7 kwenye mitandao, lakini ukiangalia ninyi waandishi nafikiri mnafahamu hata aliyeendesha maandamano ya Oktoba sidhani kama mnamfahamu, kama yupo kiongozi yoyote ambaye anabainisha kwamba mimi nilikuwa nyuma ya maandamano. Ni uvumi ambao tunatakiwa kuwa makini, tulinde nchi yetu, vijana wetu wawe stahimilivu. Tumepoteza vijana wengi sana, tusiruhusu tena kupoteza vijana wetu, tunapoteza nguvu kazi. Kwa hiyo nilikuwa naomba sisi kama viongozi wa dini tumeona tuwaite tuzungumze kama kamati ya amani ya mkoa wa Simiyu kwamba Watanzania wasikubali kudanganyika au kushawishika, wawe wastahimilivu. Tuiombee tena viongozi wa dini, ni waombe pia tuiombee nchi yetu ili tuweze kuendelea kuwa na umoja wetu ambao umetutengenezea sifa kubwa nchi yetu.